Sisi madaktari kutoka kliniki ya kinywa na meno Emi Dental Clinic tumefika Kipalapala kwa lengo kubwa la kutoa elimu, lakini pia kufanya uchunguzi mdogo. Lakini pia tunaomba ndugu watazamaji au wasikilizaji muwe na tabia ya kufika kliniki ya kinywa na meno kwa ajili ya kucheki afya zenu walau mara moja.
Ni namna ya kupiga mswaki. Cha kwanza tunapopiga mswaki tunaanzia meno ya juu. Meno ya juu tunaanzia upande wa nje. Na upande wa nje tunapiga kwa namna gani? Inashauriwa tupige kwa namna ya njia ya mzungusho, kwamba mswaki unakuwa unauzungusha. Lengo ni kwamba utoe uchafu uliopo huku chini, kwa sababu ukipiga hivi uliopo huku chini utazidi kukandamiza uende chini.
Nadhani hapo wengi tumeona tunapokosea. Namna sahihi ya upigaji wa mswaki huwa ni hiyo. Ile ya hivi, ile tunasema ni kwa watoto. Mtoto kuanza kumwambia utazungusha utafanya nini, kwake yeye inakuwa ni ngumu kukumbuka. Ile huwa ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo saizi natakiwa ubadilishe ile ya watoto, natakiwa uache saizi uhamie kwenye hii ambayo ni ya kisomi. Kwa hiyo tutahamia upande wa maswali na majibu.
Chenye matatizo ni waini tu au ni pombe zote?
Tunashukuru kupewa hii nafasi ya kushiriki hii semina. Tunashukuru kwa ukarimu wa seminari kutukaribisha hapa, maana wangeweza kuendelea na semina yao hapa, lakini basi kwa ukarimu wao wakaona wana majirani zao hapa hapa kwa masista makao makuu ya shirika letu la Mabinti wa Maria, wakatukaribisha wakatupa mwaliko huo na sisi tukaitika. Basi tunashukuru kwa elimu hii tuliyoipokea leo.
Kuendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa semina hii iliyofanyika leo hapa katika seminari yetu ya Mtakatifu Paulo Mtume. Hakika hii semina ilikuwa nzuri sana na tumeifurahia hakika, kwa kuwa ujuzi na utambuzi wa afya ya kinywa na meno umekuwa basi ni changamoto.